Ngoma yake Harmonize You Better Go ni ngoma ambayo amemwimbia mpenzi wake wa zamani, ambapo tunaona kuna mitikasi ambayo anapitia, challenge, changamoto za hapa na pale katika mahusiano yake pamoja na mpenzi wake huyo. Sasa unajua ngoma hii imejawa na melody kali sana kutokea pale kwa Tembo, na tunaona ngoma hii imeweza kumfikia mzungu mmoja huko Canada, ameweza kuchukua gitaa lake na kuweza kupiga moja ya ala za muziki zinazopatikana katika ngoma hii, ambapo tunaona katika ngoma hii ya You Better Go tunaona mzungu huyu amekipiga kinanda chake safi kabisa, na tunaona Harmonize amepita na mistari kama ilivyo kawaida yake. Sasa hii ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Harmonize kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli Harmonize amekipenda na pia akaona share na mashabiki zake kwa sababu ukiona kiukweli huyu mzungu amepiga kinanda vizuri, maanake mzungu amepagawa, na mwisho wa siku tunaona ameamua kukicharaza kinanda chake huku akisikiliza mziki mzuri na melody kali kutokea kwake Harmonize. Sasa shabiki mkubwa wa Harmonize hapa nazungumzia Abi Kubanga akasema kiukweli Harmonize anafanya mziki sio piano, mikelele kibao, msikilizeni mwalimu na kisha mjifunze, you better go. Afu akaweka hashtag teacher Konde akaweka mikono juu, au sio? Ukiangalia kiukweli amejiachia kinoma Konde, huku akiwa na glasi ya kinywaji pembeni wakiwa katika duka la shawarma, au sio? Ni duka la chakula, naweza kusema ni mgahawa kule Ulaya. Huku nje huyu jamaa akiwa na gitaa lake pale chini akiwa na vifaa vyake vya muziki. Kiukweli hii ni electronic guitar. Tunaona Harmonize ameweza kupita na huyu mzungu. Of course ni creativity nzuri sana alifanya Harmonize. Sasa maoni ambayo wameweza kumuona mzungu huyo akipagawa na ngoma ya Harmonize na pia kuipiga ngoma yake vizuri, wameweza kutoa maoni yao. Mmoja akasema sasa mbona Billboard chart hakuna ngoma yake hata moja? Yani kwenye Billboard chart. Anasema kunywa aspirin ufe overdose. Mwingine anasema kwamba ndio umeandika nini, kwa hiyo ndio mnatoa ngoma mfululu mbahatishe hit song na nyie. Billboard chart mtaisikia tu. Umesema unajua wimbo Jerusalem ulioimbwa na Master KG una views milioni 620. Hakuna msanii hata awe nani Tanzania ana wimbo wote tangu aanze muziki kwenye viewers hizo, lakini wimbo huo haupo kwenye nyimbo za Billboard. Wapo wasanii wengi wanalipia kuweka wimbo wao hapo, kwa hiyo kuwa pale sio kwamba ndio bora kuliko nyimbo za wengine, maana kuna wengine wanalipia nyimbo zao kuwa kule. Akitoa mfano nyimbo ya Jerusalem wa Master KG. Mwingine akasema acha ukichaa, huo wimbo uliingia chart za Billboard, yani kifupi chart hizo ni kama trending, yani ngoma zinazochezwa sana Marekani kwa muda husika. Kwa hiyo ngoma yako inaweza kwenda na kupanda na kushuka au kutoka kabisa, hakuna kulipia. Ingekuwa hivyo wasanii wetu wasingekuwa na ndoto ya kuwepo huko. Haya, mwingine anasema iko wazi hilo 255 hamna ameimba kama jamaa Harmonize, au sio? Yani katika upande wa Tanzania hakuna nimba zaidi ya Harmonize. Mwingine sema jamaa anaimba kiukweli. Amesema kwa kweli Hamo anajua muziki sana tena sana. Mwingine akasema jeshi unaimba sana. Mwingine sema we mjinga. Anyway, mwingine sema anajua kinoma noma. Comment nyingine siwezi kuzisoma kutokana na sheria, siwezi kuvunja sheria za YouTube. So una maoni gani kuhusiana na hili mpenzi mtazamaji? Je, unahisi Harmonize anagonga ngoma kuliko wasanii wengine? Tunaona mpaka mzungu nywele zinamsimama, anapiga gitaa kwa hisia kali. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.